Today, director onyesha bana, it's a good house na ni kubwa. Jamaa anapewa nyumba kama hii na analeta jokes bana.
Imagine. Imagine sasa ati nilikuwa nikae hapa na Tony sasa. Si
Na ukatoka hapo ukaachia Wendy juu ndio bibi mkubwa hiyo time.
ati juu ya mapenzi lakini ni
Nyinyi kina nani?
Eh?
Nyinyi kina nani?
kuja tukuambie si ni kina nani.
Kuja tu.
Fanya hivi, tutoke nje. Mwende mngoje mwenye nyumba muongee naye, sawa?
Ndio tumekuuliza mwenye nyumba jina yake ni nani? Mzazi wako anaitwa nani?
Mwenye nyumba jina yake ni mama yangu, sawa? Ako kazi. Toka nje, enda ukamngoje hapo, wewe na wewe, na hii kamera mtoe kwa nyumba yangu.
Hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Kwa unajua mnakumbuka daktari alipeana siku mbili manze, kila mtu aenda apate hizo vitu ama arekebisha ama apigie Linda simu amwambie nataka nikupee vitu zako nini na nini. So sasa hivi umekaa sana na hujaona mtu kama mtu amekupigia simu, si ndio?
Hakuna mtu amenipigia. Alafu sasa unajua hata napigiwa na nani na walisema waliuza nyumba. Na hata nashangaa tumepata gate ikiwa hivyo. Huku kunaweza kwa kuuliza kweli? Sidhani waliuza.
Yeah, so guys, so tumekuja mahali ile nyumba ingine ya Linda iko na sasa ni good luck ni tulikuja tukapata ile gate haikuwa imefungwa, so tukaingia ndani, unaelewa? Yes, tunataka pia tuingie ndani tuone kama kuna mtu, alafu pia tuonyeshe ile nyumba ya Linda sasa, ile yenye ilikuwa imebaki. Sasa hii ndio kubwa, si ndio?
Yeah, this was the house that my mother gave Tony akidhania tutaanza kuishi pamoja.
Oh.
Naye Tony akaamua kufanya nini? Kumpea Wendy. Na ndio mambo imeenda venye imeenda, mara wanasema wameuza. Sasa hata sijui ama ni ukweli wameuza.
Yeah, so tunataka tujunguze tujue mwenye alinunua hii nyumba, then from there tutajua what next, unaelewa? Yeah, unajua pia tuwezi kuja hivyo direct nini na nini na tupate kumbe mwenye alinunua nyumba kwa innocent. So unajua pia maybe anaweza taka arudishiwe pesa yake nini na nini. Yeah.
Yeah.
So tunafaa tuingie ndani ya nyumba, tuende tuongee na yeye, tusikie hiyo story ilianzaje, mbona akauziwa nyumba na ilikuwa namna gani mpaka akauziwa hiyo nyumba. Yeah. So stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, ndio? So nyumba ni yako, si ndio? So wewe utatangulia, mimi nitoke nyuma, sawa?
Haina shida.
Yeah. Yeah.
Lakini huku hata sidhani huku ni kama hakuna mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kama geti iko hivyo, kuna kaa tu kumenyamaza.
So mlikuwa mmejenga nyumba kubwa hivi?
Yeah, this is the house. This is my house. Na hata nashindwa ni renovation gani walifanya. Na naona huku kushatokana tokana kwa ukuta, si wangepaka rangi ingine hata nikifika niseme huku si kwangu.
We, ni big.
But yeah.
It's a big house.
Hata unaona manyasi vile zimemea huku, huku ni kama hakuna mtu huku. Hakuna mtu. Lakini acha tuangalie.
So maybe unaweza pata ndani walifanya renovation. But they director onyesha bana, it's a good house na ni kubwa. Jamaa anapewa nyumba kama hii na analeta jokes bana.
Imagine. Imagine sasa ati nilikuwa nikae hapa na Tony sasa. Si
Na ukatoka hapo ukaachia Wendy juu ndio bibi mkubwa hiyo time.
ati juu ya mapenzi lakini nijipate tena ati ninapea mtu.
Yeah.
Ah, no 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 no.
Wow. Nyumba iko poa.
Na kumenyamaza huku hata sijui kama kuna watu. Huku sijui kama kuna watu.
Very, very nice house. Nyumba ni poa sana.
Kuna haja kubisha kweli, hata naona mlango ni kama kuna mtu.
Unajua unaweza pata mwenye amenunua nyumba sasa. Unajua mimi sitaki drama.
Acha nibishe.
Eh? Kuna mtu kweli? But naona kuna viatu. Hata kama kuna mtu ndani.
Kuna viatu ama labda ni mfanyikazi ameachwa huku.
Imefungwa.
Ni upepo. Huku lakini kuna kani kama hakuna mtu, lakini naona TV huku imewaka. Mbona unatoa viatu?
Unajua mimi sitaki story mingi.
Ah ah, ungeingia nazo. Ungeingia nazo.
Wow. Hii ni kubwa aje? Kuna floor ya chini hadi juu.
Lakini huku kwenye tunaingia ingia hivi ni kama tuko kwa choo.
Ha?
Kunaweza kuwa kuna mtu.
Tunaingia kwa choo aje?
Si nasema kwa gate tumepata kuko wazi. Kwa nyumba kuko hivi. Uko sure huku kuliuzwa ama ni wameachilia nyumba tu ikae hivi? Lakini ukiangalia naona kuna some few changes. Kama the lighting nilikuwa nimeacha white, naona ni blue.
Oh.
Ukuta sikuwa nimeacha the touch of gold. It was just a pure white and some few wallpapers nilikuwa nimeweka. The curtain wall.
Wow, hii nyumba inakaa poa.
Yeah. Now this is my house that Wendy was staying in.
Vitu walitoa.
Imagine sasa nilikuwa kwa ile nyumba ingine nikiwa nimemwachia hii.
Kwa mwachia hapa kama bibi mkubwa.
Mapenzi ni mbaya sana.
Tunaweza angalia angalia nyumba ama
Hata kitu nashangaa ni hakuna mtu.
si ndio huyo anakutoka juu.
Nyinyi kina nani?
Eh?
Nyinyi kina nani?
Kuja tukuambie si ni kina nani.
Kuja tu. Kuja tuongee bro.
The house looks good though.
Tuongee nini?
Mnajua kudecorate.
Umeingiaje hapa?
Ndio tunashindwa hata huku mmeachilia kila kitu ni kama kwa choo. From the gate, from the gate, From the gate it's open, kwa mlango tumeingia hata tungetaka kuiba si tungekuwa tushamaliza kuiba sasa tukaenda.
Juu hapa ni kwangu. Umeingiaje hapa? Hapo nyinyi wezi.
Bro, hatuna ubaya.
Mimi unaona kama niko na ubaya?
Eh?
Mimi sina ubaya pia. Nyinyi akina nani?
So singoje tukuje tukue.
Nimeuliza swali, nyinyi ni akina nani?
Hey, just be calm with us.
I'm very calm.
You have a long way to go and you have a lot to know.
I am very calm. I'm very calm. Unaambia nani akuwe calm?
You have a lot to know.
Wewe ni nani kwanza? Na sitauliza tena by the way. Wewe ni nani?
Msafiree.
Na kwa nini mko na kamera siko nyumba yangu? Zima hiyo kitu.
Bro, hii nyumba ni yako wewe?
Hapa ni kwangu.
Uko sure?
Eh.
Eh?
Nyinyi ni akina nani? By the way, hebu tokeni. Wewe, hebu zima hiyo kamera.
Ngoja kwanza bro.
Zima,
Ah.
Hapana we.
we, zima hiyo kamera.
Bro, tulia.
Nitulie nini? Mnafanya nini hapa?
Kuja tuende hivi tuongee basi kidogo.
Kuna malinda na wewe. Nyinyi toka nje.
So mimi
Tokeni nje.
Wewe hata utusikizi.
Nimesema utoke nje na wasikizia nje. Toka nje.
Msafi, twende Twende tu.
Toka nje. Nyinyi ni akina nani?
Sasa tunaenda aje nje?
Tunasimama tu hapa kwa mlango tu atukaribishe. Juu hata si
Na wakaribishe nyinyi. Wewe ni nani kwanza? Nakukaribisha kama nani kwangu?
haya.
Nakukaribisha kama nani?
Bro, hii nyumba wewe ndio ulinunua? Ah, ni ya nani?
Hapana, si mimi nilinunua, lakini mimi ndo naishi hapa.
Na nani?
Umepata nani hapa?
Unaishi na nani hapa?
Tumepata hakuna mtu.
Eh?
Tumepata hakuna mtu, wewe ndio umetokea huko.
Mimi ni nini? Mnyama, mimi ni ng'ombe, kuna mtu. Kwani mimi ni nani?
Umeachiwa nyumba uchunge ama wewe ndio mfanyikazi wa huku kwa sababu huku kumenyamaza hakuna watu.
Naishi hapa.
So wewe ni nani hapa bro?
Mimi mtoto wa mwenye hapa.
Eh.
Mwenye hapa anaitwa aje?
Oh.
Oh, usijali, unataka kujua anaitwa aje, umfanye nini naye? Eh?
Mtoto ako na hasira.
Usiniite mtoto tena, sawa?
Hey, uko na hasira sana.
Usiniite mtoto tena.
Kwa sababu tulikuwa tumekuja kwa upole tuongee.
Kwanza toka, toka nje, toka.
Bro, watu hawafanyangi hivyo.
Wanafanyangaje?
Unaweza kuja chini kidogo, tusimame hapa ama tutoke huko mahali huko, tuende hivi.
Hapana, mimi utaniambia vile nitafanya mahali naishi. Mimi ndo nitakwambia vile utafanya, mtoke nje saa hii. Sawa?
Unajua tumenokia hapa kuna mtu alifungua.
Mume knock. Si mtu kwani wewe hukufunzwa adabu na mamako?
Eh, sio aliknock. Mhm.
Mtu akinock anangojanga mlango inafunguliwa, sio unajifungulia, sawa?
Lakini umetake a lot of time coming.
Kwa sababu ni kwangu.
Okay, we are not here for you.
I take my time. Unataka niharakisha kwa nini?
We are here for the one who is owning this house.
Kwa nini?
Huyu mwenye nyumba ni nani?
Tunataka mwenye nyumba ako wapi? We don't want to deal with you.
Mwenye nyumba ni mamangu.
Ako wapi?
Hmm?
Ako kazi.
Anaitwaje?
Sijui. Huyu nani huyu? Kwa nini mwanamke anauliza maswali mengi hivyo?
Acha kunipoint. Acha kunipoint.
Utafanya nini?
Juu mambo yenye iko mbele yenu mjue.
Utafanya nini nikikupoint?
Kwani uko na nguvu unadhani unaweza nipiga mwana?
Naona kama huwezi pigwa.
Mm. Bro,
Feminism inadanganya wanawake siku hizi. Wanafikiria wanaweza tutupiga.
Mm.
Hauna maso, utafanya nini? Na nimwambie mtoke by the way. Sijui kwa nini kwanza wewe ni nani kai?
Nataka mwenye nyumba. Pigia mwenye nyumba akuje. Wewe ni kama hata ni
Simpigii.
So wazazi wako wanaishi hapa ama ni mama yako peke yake?
Simpigii. Tunaishi hapa sisi wote.
Na baba yako ako wapi?
Simpigii. Pia yeye ako kazi.
Mama yako ako kazi?
Wote wako kazi.
Eh.
Watu wako nje wanajenga nchi, huko hapo unauliza watu kwa nyumba zao ni kina nani?
unaweza mpigia simu basi ama utupatie basi namba yake.
Simpigii. Simpigii, tokeni nje. Toka, toka.
Bro, kuna kitu nataka uelezewe bro.
Sasa tutafanya nini?
Hebu nieleze, nasikiza nieleze.
Kuja tusonge hivi.
Sisongi.
Tutoke hapa hivi, tuende hivi tuongee.
Sisongi. Tunaenda kuongea nini kwanza?
Na huyu atakuelezea mbona tuko hapa.
I hope you're not wasting my time. Kwanza wewe usiniangalie. Hebu angalia, angalia huko.
Kama wewe ndio mfanyikazi umeacha uangalie nyumba useme.
Mimi si mfanyikazi. Nimekwambia mara ngapi mimi si mfanyikazi?
Wewe ni mtoto wa wenye hapa.
Mimi hii nyumba wakikufa ni yangu ati wewe anaita mfanyakazi.
So unataka wazazi wako wakufe wakuache?
Mimi sijasema hivyo, wewe ndio umesema. Umesikia mimi nikisema hivyo?
Si umesema wakikufa watakuachia wazazi wako?
Wakikufa si wataniachia. Wataniachia.
Eh. So bro, kuja tusimame hapa muongee basi. Kuna reason yenye ilifanywa akaingia kwa nyumba hata kama ulikaa sana bila kufungua mlango, time knock.
Hata
Kuna reason hana adabu.
Hmm?
Kuna reason hana adabu, si ndio?
hajasikia nikibisha mlango huyu.
Mm. So kuja tusimame huko tuongee.
Sawa, kuja unieleze kwa nini una adabu.
Msafi na huku kama mtoto wa wenye huku ako na hasira hivi wazazi wake tutaweza nao kweli?
Sina hasira. Mimi unakaa niko na hasira. I'm a very calm person.
Ama hawajakuachia chakula.
Sisi hatutaki kukaa bro tena tuletee shida.
I am a very calm person. Niambieni.
Eh?
Niambieni ni akina nani?
Mm.
Before nichukue simu ndapigia polisi. Babangu ako na pesa. Unajua utakuwa na pesa vile nchi wanaishingi vizuri.
Mm.
Polisi atakuja hapa. Wewe ni nani wewe mwanamke? Na wewe ni nani?
Bro. Linda kuja mueleze.
Alinda, uko na jina? Eh?
Okay.
Mm.
Nimekuja kwangu.
Eh? Tumekuja kwa?
Nimekuja kwangu.
Na hii nyumba kuna mwenye alikuwa anaishi na akaamua kuiuza. Kwa hivyo tumekuja hapa tujue nani ndo ako na hii nyumba. Tulikuwa tunataka kuongea na mwenye nyumba.
Hebu ngoja. Nyamaza kwanza, nyamaza. Ati umekuja kwa nani?
Msafi, unanifanyisha kazi gani? Nieleze huyu mtoto nini?
Ati umekuja kwa nani?
Si umwambie atupe namba ya mama yake ama babake.
Ati umekuja kwa nani? Ati kwako? Hapa si kwako.
Eh, kwangu.
Kumekuwa kwako saa ngapi? Na nani alikuwa anaishi hapa? Hebu nieleze nani alikuwa anaishi hapa?
Wewe sitaki kujua. Tunataka tu wazazi wako ndo tunawataka. Mimi hata sidhani na huyu. Mwambie aite mama yake ama babake.
Na msichana uko na attitude ni nini?
Sasa bro, hii nyumba wazazi wako walijenga ama walibai?
Relax baby girl, eh? Walinunua.
Walinunua?
Eh.
Oh.
That's why the fact that walinunua huwezi jua kulikuwa kunafaa kama ni process hawajafuatilia ama that's why we want their parents.
Process gani? Kwani process ya kununua ni nini?
They just bought a house and they told you to come in because that is your house. You don't know how they bought it, in which way.
Kwani process ya kununua ni nini? Si ni kutafuta mwenye nyumba na kumpatia pesa. Kwani process ya kununua ni nini?
Ni sawa.
Kwani ni nini?
Tupe namba ya mzazi wako tuongee naye.
Science.
Msafi, mi nataka namba ya mzazi wake. Mi sidhani na huyu mtoto. Huyu hata
Huyu jamaa, mdema anaonekana kihara unaniita mtoto. Ndakupiga wewe msichana.
uko na kiara na unakaa kwa wazazi?
Na kwa wazazi. Wewe ukani nani kuna mtu amekataza usikae kwa wazazi wako?
Hey.
Ukitaka kwa wazazi ende ukae kwa wazazi.
Wanafaa kuona ndo wamekaa chini, wewe unaenda kutafuta.
Hapa mimi ni mambo yenyu.
We, Msafi, huyu tunaanza kuletea na hasira hapa.
Mimi siishi vile wewe unataka. Mimi naishi vile nataka.
Ako na hasira zake na mimi niko na zangu.
Mimi sina hasira. Sina hasira mwanamke Linda.
We, ongea na yeye.
Anaitwa Linda. Nitakutandika uache kuitwa Linda, sawa?
Bro, so wewe ni mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa.
Huyu anakaa mtoto hata wewe. Hii sura inakukalia mtoto.
Amesema kuna kipara.
Hey.
Badala ya kusema vizuri, yeye ni mfanyikazi, ameachwa angalie nyumba.
Mungu niepushe na haya. Sawa, tufanye hivi. Umesema hii nyumba ni yako, si ndio? Tufanye hivi, tutoke nje. Mwende mngoje mwenye nyumba muongee na yeye, sawa?
Ndio tumekuuliza mwenye nyumba jina yake ni nani? Mzazi wako anaitwa nani?
Mwenye nyumba jina yake ni mama yangu. Sawa? Ako kazi. Toka nje, enda ukamngoje hapo wewe na wewe. Na hii kamera mtoe kwa nyumba yangu. Toka.
Sasa mara nyumba ni yako ama ni ya mama yako?
Ni yetu.
Huyu wazazi walinunua nyumba na akaambiwa kuja ukae.
So umeoa?
Naona kumbe hata uko na akili.
Wewe uko na bibi?
Sijaoa.
Huyu anakaa, huyu hata anaweza kuwa na bibi vile anaongea from the start of the entrance.
Sijaoa.
Angekuwa amenyenyekea atuelezee.
Uko na bwana. Uko na bwana.
That don't mind about that.
Hivyo ndio watu wanaongeanga senya hawana watu.
Ama unamtaka?
Eh? Nani?
Amekubamba?
Simtaki. Huyu unamtaka nini? Na vile anaongea vibaya, wewe tu una heshima. Tokeni nje. Toka.
Bro.
Toka, enda mngoje mwenye nyumba huko nje.
Sikia.
We.
Sasa bro tufanye hivi.
Sitaki tu nikulete vitenye si yako we mtoto.
Enda mngoje. Niletee vita.
Bro, unaona
Vita, hiyo vita una
Usitake nikuletee vitenye si yako.
hii nyumba?
hiyo vita utaleta aje?
Usitake nikuletee vitenye si yako.
Hiyo vita utaleta aje? Hiyo vita utaleta aje?
Usitake. Usitake.
Wewe toka, hiyo vita utaleta aje?
Sawa bro, usipigane bro. Bro, usipigane.
Acha nipige au polisi watakuja wamshike yeye
Hiyo vita utaleta
Ah bro,
wenye anasema ati analeta.
aje?
usipigane hapa bana.
Hiyo kwani hujasoma the law?
Ni nini?
Uko kwangu. Wewe ndio uko kwa makosa, si mimi. Nyinyi ndio mko kwa makosa.
Bro, lakini hapa si kwako wewe, si ni kwa wazazi, ni kwa wazazi wa.
Ni kwetu. Nyinyi mmetrespass property ya yenyewe, alafu mnakuja hapa, mnakaa kama mnaweza nipiga.
Ah, hapana bro, hakuna mtu anataka kukupiga.
Unaweza nipiga wewe?
Sisi mimi sitaki kukupiga bro.
Wewe unaweza nipiga. Na kwanza ni nani? Huyu anaitwa Linda, wewe unaitwa nani?
Mimi ndio Msafiree.
Unafanya nini hapa Msafiri?
Sasa tufanye hivi bro.
Wewe ni nani? Unafanya nini hapa?
Sisi hatuna ubaya. Hebu tuite wazazi wako.
Siwaiti. Tokeni nje, mwende wangoje huko.
Sasa
Wakitoka kazi watawapata hapo.
ama tupe.
Siwaiti na siwapatii namba yao. Toka nje, mama yangu akitoka kazi atawapata hapo.
Anatoka saa ngapi?
Sijui.
So nani alinunua hii nyumba? Ni wazazi wako walibai, si ndio?
Kwa nini unaniuliza maswali zenye nimesha kujibu?
Wako na document.
Ni wao walinunua.
Eh.
Mama yangu ndo alinunua.
Na mlikuwa mnajua mwenye hii nyumba before wanunue?
Mimi sijui, mimi sikuwa hapo nyumba ikinunuliwa.
Oh, wao walinunua nyumba wakwambia ukuje.
Kwani wewe uko unatakaje?
Oh.
Uko unataka nikuwe hapo nyumba ikinunuliwa?
Ah, si nakuuliza bro, si.
Usiniulize. Toka. Toka nje, toka.
Ita mama yako basi. Mwambie akuje tuongee.
Simuiti, simuiti. Nimekwambia akitoka kazi atawapata hapo nje, sawa? Hayuko hapa. Toka. Toka.
Sasa tutangoja huko nje akuje.
Mtangoja huko nje.
Na si umpigie simu mwambie tuko hapa akuje.
Nitampigia, toka. Toka, toka nje.
Si umpigie tukiwa hapa basi.
Toka.
Msafi, tusimame. Unataka twende wapi?
Toka nje.
Unajua the main important thing here ni tujue nani ako na nyumba. Kwa hivyo at the moment we don't own this house.
Nimeshawaambia mwenye nyumba. You don't own it.
Yeah.
Ni usikue delulu. Kwani wasichana siku hizi mmekuwa delulu sana. Unaona tu nyumba unafikiria tu ni yako.
Sasa unataka tusimame wapi ama tukae wapi?
Uko toka, toka nje, toka.
Ah.
Sasa wazazi wake ndio tutadili nao kama yeye ako hivyo.
Acha nipigie wazazi.
Unapigia nani bro? Pigia mwenye ako karibu akuje tuongee.
Hawa, nimesema mama yangu ako kazi, akitoka kazi atawapata hapo, acha nimpigie.
So tumngoje akuje.
Mumngoje.
Tumungoje.
Eh, sasa tutafanya nini? Tutaenda.
So tukae hapa ama tukae nje?
Huko nje, toka nje, mkae hapa, mnakaa hapa kama nani?
Tukae msafi. Acha watakuja tu, wataelewa, watahave kuenda. Hatuwezi kaa nje. We cannot stay outside.
Ati umesema nini? Ati umesema nini wewe mwanamke?
Hatuwezi kaa nje.
Haukai hapa.
Hatuwezi kaa nje.
Haukai hapa. Toka nje.
Mimi siwezi kaa nje.
We, chukua mwanamke uende naye nje. Hamkai hapa.
Msafi kuja ukae hapa, hakuna mahali pengine tunaenda. Ni hapa tu tunakaa. Hii jua yote mimi nisimame nje.
Msichana uko na maringo. Ha? Na wanda huna mtu. So jua ndio inafanya usikae nje.
Unanitaka? Unanitaka?
Sikutaki. Wewe unanitaka? Eh?
Venye unakaa? Umejiangalia, umejiangalia uko kaa tunaweza rhyme.
Msafiri. Safiri na huyu msichana huko nje before nikasirike.
Tuende tukae huko nje basi.
Unaitwa
Unajua sasa ndio mama yake akuje.
Kwani
Tuende.
Nikirudi hapa nisiwapate hapo.
tumekuja siku
Tuende tukuje tuende.
Nikirudi nisikupate hapo wewe mwanamke, Linda na Msafiri. Mtoke muende. Jinga nyinyi.
Sasa huko nje tutakaa wapi bro?
Sijui, enda ukae kwa hewa. Unauliza nani maswali za kijinga? Tokeni nje.
Kuja wewe, unajua mnaweza anza madrama hapa. Alafu tukitoka, hujampigia simu, mimi sijasikia ukimpigia simu.
Pigie tukisikia basi ndio tukae nje tukijua tunangojea mtu anakuja.
Amba tunaweza kaa hapa hivyo, nataka tukae kwa nyasi huko.
Sijui, enda ukae mahali utakaa.
We.
Yeah, bro kuna kiburi man.
Eh, niko na kiburi. Wewe ukiishi nyumba kama hiyo uko na kiburi?
Eh? But si yako.
Yeah, I don't care. Wewe uko na yako kama hii.
Hmm?
We.
Mimi sina.
I don't care.
Hmm? Umesema wewe si mtoto kipara iko. Hmm?
Ako na kipara, huyu ni mzee. Badala aseme ndio ameachwa huko achunge,
Fanya hivi.
Hmm?
ashakuwa yeye ndio mwenye nyumba. Hey, jamani. We?
Kuja tukae nje basi. Wewe mpigie simu bro.
Nimempigia.
Akaa. Eh?
Hajachukua, acha namtext mwambie mko hapa.
Eh.
Mtoke muende.
Mwambie kuna watu wako hapa wanataka ukuje muongee na wao.
Mawazimu. Ukona.
Haina shida, wewe tu si tu haina shida bro. Unajua mimi nakuheshimu bro, si ndio?
Au niheshimu, umeingia kwangu bila ruhusa yangu, hiyo si heshima.
But pia si kwako, unafaa useme umeingia nyumba ya wazazi wangu.
Usiniambie hivyo hapo, ni kwako, ni kwako. Wewe ni kwako.
Eh?
Ni kwako. Ndio basi si kwako.
Hapana, si kwangu. So wewe ni kwako.
Kwa hivyo una right ya kuniambia nisiseme si kwangu.
Huyu ni yule mwenye amekataa kutafuta kazi, wazazi wakamwambia angalie
Eh.
Sijakataa kutafuta kazi mimi, niko na pesa
nyumba. Juu huyu ukimwangalia hivi,
Hmm?
mwanamke.
labda ameambiwa achunge gate huko, lakini unaona tumeingia tu hivyo wazi.
Mwanamke. Mwanamke niko na pesa.
Ungetaka ungekuwa ushaibiwa saa hii.
Mimi ni mtu nimesoma, usiseme usinione hivi nimekaa hivi kwa nyumba ya wazazi dhani sina pesa.
Ah.
Sawa? Simpigi, nataka kumwambia niko na pesa mwanamke.
Na sasa umeoga kwanza, songa hivyo.
Usinishike mwanamke, usinishike. Wewe umeoga. Wewe umeoga, wewe unaniuliza kama nimeoga. Eh?
Unanuka usingizi, songa huko.
Sasa mtu anukaje usingizi?
Rudi ulale.
Wewe unanuka shida. Kwani upendwi mwanamke? Eh?
We msafi, we umemaliza msafi.
Unachukua a young man anatafuta pesa na cameraman, unawaleta kwa nyumba wenyewe, unawadanganya nyumbani yako. Wewe huoni ni kama una akili msichana? Hauoni ni kama wewe ni mjinga? Eh?
We msafi.
Msafiri, kwa nini umekuja na huyu msichana hapa?
Bro, wacha matusi.
Eh? Mimi sijamtusi, mimi namuuliza maswali. Eh? Hajui hii simu inaweza lipia kila kitu yake. Wewe ni msichana mjinga. Unafanya nini kwa nyumba yangu?
So huyu ako na shida.
Akona shida. Wewe amekutoa tu kwa barabara, akakuleta kwa nyumba yenyewe akikwambia ni yake.
Mm.
Na wewe ukaamini. Kwa nini unaamini?
Mm.
Wasichana ni wajinga. Mimi nakwambia, by the way, tunafaa kuandika something about these women.
Mm. Mm.
They are very stupid.
Mm. Mm.
Sijaona watu wajinga kama wanawake.
We amemaliza kutext mamake ama babake?
Nimemaliza.
Haya.
Toka uende.
Mm.
Toka. Nimesema mtoke.
Sawa.
Nikisaidia muelewi?
Haina shida, kuja tungoje hapa nje. Mimi sina time yako wewe mtoto wa mzee.
Toka. Enda. Go. We, toka.
Bro, kuna madharau.
Toka bana. Toka.
Eh, wa.
We na sasa acha itabidi tungoje sasa. Kwa sababu mimi kitu imeleta hapa ni nijue wenye hii nyumba ni kina nani, tukae tuongee.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hii nikisema ati naenda, hapana.
Mm.
Maybe next time tutapata sasa ndio unajua hata at least tume access ndani. Tungepata gate imefungwa, huyu angetufungulia kweli?
Haezi, haezi.
Angetufungulia. Eh.
Sasa wacha tufanye, wacha tungoje mama yake. Sema ameandikia mama yake message, si ndio? So tungoje kama hata kuja tutajua venye tunafanya ndio tujue at least wazazi wake, unaelewa? Yeah, so unajua huyo ni mtoto wa maybe au wazazi wenye wamenunua hapa ama ni mfanyikazi,
Ama huyu hata anakaa anaweza kuwa ni mfanyikazi. Ameamua achunge huku, akaamua ku access kidogo kabla wenyewe wafike.
so hatuwezi jua. Mm.
But anyway, acha tungoje tu.
Mm. Sawa. So guys, stay tuned, make sure msubscribe, like, comment and share the video. Wacha tungoje wazazi tujue ni akina nani. Sasa sisi wacha tu tukae hapa nje manze, maana tumefukuzwa ndani ya nyumba bana.
Eh.
Yeah.